Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited. Kufuatia kuwapo kwa changamoto hiyo ambayo inakuwa kila uchwao katika kijiji cha Makoga, wananchi akiwemo Visia Chapile na Antelimo Mwinuka ambaye ni MVIU wakaamua kupaza sauti katika siku ya ukimwi ili kupata msaada wa serikali wa kuwatia nguvuni wanaume wote wanaotelekeza wake zao kipindi cha ujauzito na kwenda kuishi kwa wanawake wengine wakihofia kwenda kupima kliniki magonjwa ya kuambukizwa ukiwemo ukimwi, na kwamba kufanya hivyo kunafifisha mipango ya serikali ya kufikia 03.
Wanakataa, na naenda kumkodi bodaboda ili na nipate huduma za afya, nipate kupokelewa na mganga, nipate kupokelewa na mhudumu wa afya. Namchukua bodaboda, namlipa hela yake, naenda kupima kama yule ndo mume wangu, wakati sio mume wangu. Kwa hiyo tunadhalilishana.
Siku za ujauzito wa mwenza ndio tunapofanikishaga watu wengine kupimwa, lakini sasa watu wengine hawapendi kabisa ili afanikishe, ndio maana wanafika mahala wanakimbia.
Kwa hiyo niwaombe, hebu leo tutumie fursa hii kwa ajili ya kujitambua.
Kilio cha akina mama hawa wa kijiji cha Makoga na maeneo jirani ya kata ya Makoga kinathibitishwa na mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Makoga Dr. Peter Tamata, ambaye anasema akina baba wengi wa kijiji hicho wamekuwa na wake zaidi ya mmoja, jambo ambalo anadhani limekuwa likiwapa hofu kuja na wake zao kliniki kucheki afya kipindi cha ujauzito. Hivyo wameongeza kasi ya kuelimisha jamii juu ya athari za tabia hiyo.
Wanakuwa wanakimbia familia pindi wanapompa mama mjauzito, kupelekea akina mama kwenda kuchukua wanaume wengine kusimama badala ya yule muhusika aliyempa mimba. Hivyo sasa kinachokuwa kinafanyika, wanaume wengi wanapokuwa wanakimbia kwenda sehemu nyingine ni kwenda kutafuta wanawake wengine tena, na bila kuzingatia kwamba yule mwanamke anayeenda kumchukua ana maambukizi au hana.
Kwa upande wake, mratibu wa ukimwi ngazi ya afya Atufute na Ajira Ngole ambaye ni muuguzi katika wilaya ya Wanging'ombe wakaeleza umuhimu wa kupima na kuanza kutumia dawa, kisha kuhimiza faida ya kupata chanjo ya korona kwa mtu anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine sugu.
Wewe uliyeko kwenye dawa, kwanza umepima, umegunduli kuna maambukizi. Cha pili unatakiwa uanze dawa, na kuanza dawa uwe mfuasi mzuri wa dawa, na pia ubaki kwenye dawa. Sawa jamani, eh? Pia wewe pia uwe mtu mtoaji elimu kwa mwingine ambaye hajawa tayari kupima.
Utakapochanja ile chanjo ya korona itakusaidia wewe kutokupata ugonjwa wa korona, au hata ukipata hutazidiwa kama alivyo mtu ambaye hajachanja ugonjwa wa korona.
Maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu isemayo zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko. Kutoka hapa katika kijiji cha Makoga wilayani Wanging'ombe, jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele.